Hiki ndicho chama kinachosimamia amani, umoja na mshikamano baina yetu wa Tanzania. Unaweza ukasema mwenyekiti wa mtaa hanisaidii kitu. Hapana, ndivyo mfumo wa maendeleo na utawala unavyofanya kazi katika Tanzania. Tumpeni nguvu Dr. Samia Suluhu Hassan, tumtie moyo Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuchagua viongozi wanaotokana na Chama cha Mapinduzi katika mitaa yetu. Mambo mengi Mheshimiwa Hamisa Idi atasema. Tumefanya kwenye elimu, tumefanya kwenye afya, tumefanya kwenye miundombinu ya barabara, ikiwemo maboresho ya bandari ya Tanga. Nyie wenyewe ni mashahidi, Tanga sasa imechangamka. Tanga iko bize kwa wageni kwa sababu ya kazi kubwa ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Tumwambie Dr. Samia asante sana kwa kumletea wenye viti wanaotokana na Chama cha Mapinduzi.
Kwa majina naitwa Saidi Mbaruk Rashid, diwani wa kata Central. Mambo kama mnavyoyaona, alhamdulillah, kutoka asubuhi tumekuwa tuna shamra shamra za kusherehekea uzinduzi wa wenyeviti wa serikali za mtaa, lakini bahati nzuri au bahati mbaya, wapinzani wenyewe wameona Central haishikiki, walichukua fomu lakini hawakurudi tena. Kwa hiyo wameona moto huku huko. Kwa hiyo tunashukuru. Mimi niwaambie tu wananchi wa kata ya Central, ikifika tarehe 27 mapema tutoke tukapiga kura. Tunashindana kwa sababu sasa hivi tunataka tuseme kuwa kuna mashindano ya kata, yani kata gani imepiga kwa 100%. Sisi tuna hakika tutapata 100% na tutachukua ushindi huo. Watu wote wawe ni kitu kimoja, makundi yashakuwa ni mwisho, makundi yana mwanzo, sasa hivi tena hamna makundi tena. Sote sisi ni kitu kimoja, wote ni CCM. Walioshinda ni CCM, walioshindwa pia ni CCM. Hii ndio ilivyo, sababu kwenye uchaguzi anatakiwa ni mmoja tu, hakutakiwi wawili. Kwa hiyo wamegombea wengi, lakini kapatikana mmoja. Kwa hiyo wale wengine wasife moyo, wakati bado huko, hakupata mwaka huu, atakuja kupata miaka inayokuja. Wajumbe wajitahidi na wao inshallah kwa uwezo wa Mungu watapata kura. Cha muhimu kuwe na haki tu. Kama waliopita tulikuwa tuko kwenye haki, hatukuwa na lawama na mtu na mwenyekiti wala na wajumbe. Hili limetufanya sisi kuwa tumechukua nafasi ya kwanza. Kwa hiyo niwaombe, wako wengine walikosa, wengine wamepita, waliopita. Kwa hiyo msimamo wetu tuwe kwenye haki basi. Ukiwa kwenye haki utashinda kila siku.
Nimshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kufikisha hapa. Kwa ridhaa yenu, naombeni kura zenu za ndio kwa siku ya tarehe 27, siku ya Jumatano mapema. Naombeni kura yenu ya ndio kwa ridhaa yenu, wananchi wangu wa mtaa wa New Hotel. New Hotel oye! Nasema asanteni Mama Samia.